Jukumu kubwa la Ofisi ya Rais TAMISEMI ni kusogeza huduma bora karibu na wananchi na kuhakikisha changamoto zinazowakabili wananchi zinashughulikiwa ipasavyo. Mradi huu ni maalum katika kufanikisha adhma ya wizara katika kuboresha miundombinu na huduma za kijamii kama inavyotakiwa. ULGSP inagusa maeneo yote muhimu ambayo yameleta mabadiliko ya haraka kwa manispaa 18 Tanzania.
Binafsi kwa niaba ya wananchi niseme nashukuru sana sana kwa mradi huu, umeweza kuleta mafanikio makubwa sana ndani ya manispaa ya Morogoro na bado unaendelea kutunufaisha. Tumepanga mipango mingi sana juu ya mradi huu. Yako ambayo tumeshafanikiwa yanakwenda vizuri. Kwa mfano tulianza na barabara ya kilomita 5.1 ambayo sasa hivi iko mwishoni, iko kwa asilimia 99. Lakini tukaja kujenga barabara nyingine ya kilomita 4.6 ambazo nazo ziko mwishoni. Lakini pia fedha hizi tukawa tumezitengea kujenga. Tuna tatizo la machinjio hapa. Machinjio yetu iko katikati kabisa ya mji na ambayo imekuwa sasa si rafiki kulingana na mji ulivyo. Kwa hiyo tuliona fedha hizi pia ziende zikatusaidie huko. Kwa hiyo tuliweza kununua eneo kubwa ambalo tumeanza michoro kwa ajili ya ujenzi wa hiyo machinjio.
Tangu mradi uanze mpaka tunavyoongea leo hii, takriban shilingi bilioni 34 zishapokelewa katika halmashauri yetu, na tunavyoongea sasa hivi bilioni 24 zishatumika, na sasa hivi kuna bilioni 10 ambayo miradi inayoendelea ndo tunatumia. Kwa mfano kuna bilioni kama 3.5 tutaiweka katika soko letu, soko hili tunajenga la kisasa. Alafu kuna barabara inayoendelea Tubuyu Maelewano 88, hii nayo inaendelea, kwa hiyo kuna fedha yake. Kuna maegesho ya malori. Kimsingi ULGSP itatusaidia katika kufanya mji sasa, baada ya kwenda kuegesha katika petrol stations, watu watakuwa wanaegesha sehemu moja na kitakuwa chanzo cha mapato kama na vile vile itakuwa huduma.
Kwanza tumejenga barabara ambazo zina urefu wa kilomita 9.6 mpaka sasa hivi, ambazo zina kiwango cha lami nzito, kwa maana kwamba tunatumia asfalti AC20 ya sentimita 5 unene wake. Lakini barabara hizo pia zina matabaka mbalimbali ya udongo kuanzia G3, G7, G15 mpaka G45, C1 pamoja na ile CRR ya sentimita 15, ndipo pale juu tunapoweka asphalt concrete. Lakini barabara zenyewe pia zinakuwa na mitaro ya maji ya mvua ambayo imejengewa. Barabara zenyewe kuna maeneo ambayo kulikuwa na maji mengi, water table iko juu, kwa hiyo tulilazimika kuweka mitaro ya chini ya ardhi, underground drains, ili kuhakikisha kwamba barabara zinakuwa imara wakati wote na haziharibiwi na zile chemchemi. Pia barabara zenyewe tunaweka taa za barabarani ambako kilomita zote 9.5 zitakuwa na taa za barabarani. Nyingine tumeshakamilisha kuweka, nyingine ndo tumeweka vitako tunasubiri kuzisimamisha. Kwa hiyo watu watapata huduma za kijamii, usiku watapita bila tatizo. Kwa hiyo shughuli za kiuchumi zinaweza kuendelea kwa muda mrefu hadi hata saa 6 za usiku. Hizi barabara zetu zina uwezo wa kubeba tani mpaka 60. Kwa hiyo hatutakuwa na limitation ya tani 7 au tani 10, na maisha yake ni kuanzia miaka 20 na kwenda mbele. Kwa hiyo ni taa ambazo zitadumu ni barabara zitakazodumu kwa muda mrefu. Tuna barabara ya Mei Mosi ambayo ina urefu wa kilomita 5.1, imekatiza manispaa ya Morogoro mjini, kwa hiyo imechukua eneo kubwa la mji, kilomita 5 ni ndefu. Lakini pia tuna barabara za katikati ya mji ambazo ni za kiwango cha surface dressing za kilomita 2 katika maeneo ya Uhindini na mitaa ya Lungemba na kadhalika. Lakini pia tuna barabara za asphalt concrete ambazo ziko kwenye barabara ya 88 ambayo ina kilomita 1.6. Kuna barabara ya Tubuyu ambayo ina kilomita 2.4 Na barabara ya Maelewano ambayo ina mita 600. Kwa hiyo zimesambaa katika maeneo makubwa ya mji ambako patafunguka kwamba sasa hata magari yenye mizigo mikubwa yanaweza yakaingia na kuhudumia wananchi. Tuna miradi ya ujenzi wa stendi ya daladala, ujenzi wa stendi ya kuegesha maroli ambayo iko kwenye hatua ya usanifu, inakaribia mwisho, karibu tutaanza utekelezaji. Lakini pia tuna usanifu wa machinjio ya kisasa ambapo tutakuwa na machinjio ya kisasa kabisa ambayo nayo usanifu wake tayari umekamilika, tunasubiri tu kuona logistics za kuanza utekelezaji.
Kwanza kabisa kutengenezwa kwa barabara hii tumefurahia kikweli wananchi wa huku, kwa sababu kulikuwa na changamoto nyingi sana. Barabara ilikuwa mbovu asilimia kubwa. Kwa mfano mimi hapa mama lishe nauza mantilia hapa, yaani wateja walikuwa wachache sana kiasi kwamba watu walikuwa wanashindwa kuja huku kwa sababu barabara ilikuwa mbovu, mawe yamezidi. Lakini sasa hivi tunamshukuru Mungu, barabara imekuwa nzuri, tunapata wateja wengi, yaani kiukweli tunajisikia raha sana. Uwepo wa hizi taa pia unasaidia kwa kiasi kikubwa, kwa sababu kwanza huku mara nyingi kuna tatizo la umeme, yaani umeme unazimaga usiku, transformer sio inaleta shida mara kwa mara. Kwa hiyo hizi taa zitasaidia, kutakuwa giza ile itakuwa hamna, yani ule giza mwingi kiasi kwamba mwanga utakuwa muda wote. Kwa hiyo pia itatusaidia sisi kufanya biashara hata kama kwa usiku, na usalama pia, kwa sababu sehemu zingine mtu akipita hivi usiku giza nini anaogopa, lakini kukiwa na taa hivi hata vibaka sijui nini nini wanaogopa pia. Tofauti kubwa, kwa sababu mwanzo ulikuwa unauza hela kidogo sana, lakini sasa hivi faida tunajua sisi kwamba tunapata faida nyingi na wateja pia wakuwa wengi, kwa hiyo tunashukuru Mungu pia.
Hadha tulikuwa tukiipata siku za nyuma nilikuwa kubwa sana. Barabara zilikuwa hazipitiki vizuri, ilikuwa hata haisi zilikuwa haziji kwa wingi. Lakini kwa sasa hivi tunaona watu wanagombania kuleta haisi zao sasa huko, kwa sababu barabara ni nzuri. Kiujumla kwamba tunafurahia sisi wakazi wa kata ya Kichangani, imepanda zaidi, kwa sababu zamani ilikuwa kiwanja huko kinauzwa milioni 10, lakini sasa hivi kiwanja huko hakipo tena. Hata nyumba zimekuwa na thamani kubwa. Sehemu ambayo ilikuwa inaonekanika si nzuri, lakini sasa inaonekanika nzuri kwa sababu ya barabara. Yaani kiujumla kwamba nawashauri wananchi wenzangu tupate kuilinda kwanza miundombinu ya barabara pamoja na taa zitakazowekwa, kwa sababu kweli tunajua ni gharama kubwa ya ujenzi wa barabara hii, tunaitambua, pamoja na taa. Kwanza tunashukuru kwa sababu taa zikiwekwa tutakuwa na mwanga mkubwa sana. Hata wananchi nadhani waliokuwa jirani watakuwa wamefurahia kwa sababu mwanga utakuwa huko vizuri zaidi. Hata kitu kilichokuwa mbali unaweza kukiona, kwa sababu zamani kulikuwa na tatizo la vibaka sana huko. Yaani tunapishana na wezi, lakini sasa hivi nadhani hata wizi utapungua.
Mpenzi mtazamaji, umejionea mwenyewe jinsi ambavyo mradi huu unavyoendelea kubadilisha kabisa taswira ya mji na kubadilisha sura ya mji huu maarufu kama mji kasoro bahari. Miundombinu imeboreka na kurahisisha huduma za usafiri. Mazingira ya mji pia yanapendeza na kufanya Morogoro kuwa mji unaovutia na kuwa kichocheo cha uwekezaji. Hakika mradi huu umekuwa ni chachu ya kuleta maendeleo kwa halmashauri na wananchi kwa ujumla.
Miradi hii ambayo inaendelea ya ULGSP imeleta manufaa makubwa sana kwa wananchi. Ukitazama manufaa ya kiuchumi na kijamii ni makubwa sana. Kama tunavyojua sisi katika halmashauri yetu ya Manispaa Morogoro, saa hizi tunajiandaa au tuna mkakati wa kuhakikisha halmashauri yetu inakuwa jiji kwa siku za usoni. Sasa na halmashauri ili iweze kufikia kigezo cha kuwa jiji ni lazima muweze kukizi vitu mbalimbali kama miundombinu kama barabara, miundombinu ya kutoa huduma za jamii kama masoko, hizo stendi ulizozisema. Kwa hiyo katika mradi mojawapo huu wa ULGSP ambao umeweza kutekelezwa kuanzia kata kama sita, umepita kama kata sita kuanzia kule Kichangani mpaka kuna eneo linaitwa Mafiga. Sasa tumeweza kuboresha mji. Kiukweli ukipita sehemu ile inavutia sana upande wa ajira. Wakati mradi ule ulivyokuwa unafanyika, wameweza kuajiri vijana wengi sana katika Katika manispaa ya Morogoro hapa, wakazi tuseme wa Morogoro. Naona watu wameweza kupata ajira, wameweza kupata vipato, wameweza kulikuwa na baadhi ya vijana ambao unakuta wanapata mikopo kutoka halmashauri yetu ya manispaa Morogoro, wameweza kulipa kwa wakati, kwa sababu obvious kama mtu anafanya biashara kipato chake kitaongezeka.
Na katika habari ya miundombinu ambavyo inaboreshwa kwa mji wa Morogoro kwa sasa hivi, tumefurahia sana, kwa sababu kwa mfano barabara kama hii kabla haijawekwa lami ilikuwa haipitiki kiurahisi, na kuna magari haikuwa haipiti mara kwa mara. Kwa mfano magari mazuri sasa hizi yameanza kupita, na hata Abudi mwenyewe basi zake zinapita sasa hizi upande huu njia hii kama mbunge. Imekuwa ni sisi kwetu ni manufaa makubwa kwa biashara tulizonazo sasa hivi hizi na biashara zingine. Maendeleo yanakuja kwa kasi sana. Ukiangalia barabara kama hii inapochepuka kutoka kwenye barabara kuu pale, ni shortcut kuingia hapa mjini, kuingilia barabara hii ya magereza unaingia mjini. Imekuwa ni njia rahisi sana ambayo sasa hivi tunategemea kwamba maendeleo yatakuja kwa kasi sana. Hata watu ni rahisi kuja kwenye mazingira haya kuwekeza wanavyoweza, watafanya mambo yao kwa uzuri kabisa na watakuwa na uhakika kwa sababu tayari barabara ni barabara kuu ya Rais Magufuli. Sisi cha kumwambia kikubwa sana ni kwamba anapoboresha miundombinu ndio maisha yetu yanakuwa bora zaidi. Kwa hiyo azidi kuongeza kuboresha miji, hasa miji kama hii. Ukiangalia mji wa Morogoro sehemu kubwa ukiangalia ni matambalale. Kwa mfano kama eneo bonde tu kwa hili ni kama tambalale fulani hivi. Kwa hiyo ni sehemu nzuri ya kuwekeza na bado mji huu haujatimia katika hali ya kujengwa. Bado kuna sehemu nyingi za wazi ambazo takiwa bado watu waje wawekeze viwanda vizuri ili tupate ajira zaidi. Unajua sisi tunafanya saizi kama tumejiajiri hivi, lakini bado tunahitaji motisha zaidi kwamba tupate kama kuna viwanda na nini na sisi maisha yetu yanakuwa yanazidi kuwa bora zaidi kuliko vilivyokuwa mwanzo. Kwa barabara zizidi kukamilika na wawekezaji waje. Morogoro ni pazuri, ni mahali ambapo ni jirani na Dar es Salaam. Kwa mtu akiwekeza hapa anahakika kupata bidhaa yake kutoka bandarini, ni safi sana.